Kwenye kisa ambacho mali yenye thamani isiyokadiriwa iliteketezwa moto na viongozi, huku viongozi wakihubiri amani kati ya jamii mbili zinazoishi katika sehemu hiyo. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Sherehe za Krismasi zilikatizwa ghafla baada ya madai ya mzozo kuibuka baina ya vijana walioenda jandoni asilia au kienyeji kama ijulikanavyo pande hizi na familia moja inayoishi katika eneo la Chemororoch, wadi ya Kipsomba, kaunti ya Uasin Gishu. Madai ya vijana hao kuchoma miwa pasipo idhini yalisababisha kifo cha mtu mmoja, huku afisa wa polisi akijeruhiwa na mali ya thamani isiyokadirika kuteketezwa yakiwemo gari.
Watoto walikula mua. Imagine. Watoto wameharibu miti. Na miti ni kitu ambayo tunaweza panda, tunaweza kata na imee tena. Lakini maisha ya mtu tukishaitoa hakuna vile tunarejesha.
Mambo yote iko kwa serikali, itatatuliwa sawa sawa. Tusichocheane, tusiende beyond ile ambayo wameongea, ili tuone ya kwamba at the end of it serikali itachukua hatua na suluhisho litapatikana.
Kitendo ambacho inaonekana kulikuwa na mismanagement. Hatutaki iende ile kiwango ambayo tunaweza sema ni tribal clashes. That's why we are here with Mheshimiwa and also waheshimiwa wa MCA ili kuhakikisha kuwa kuambia watu wetu watulie, na pia we want at this juncture to call upon the police because ukiona ile kitendo ilifanyika kwa vile inasemekana ule polisi ambaye alikuja haku manage the situation very well because he might have been intoxicated. But hiyo wenye wanafanya uchunguzi watatuambia chenye ilitendeka.
Semekana baada ya mkulima mmoja wa eneo hili kubaini kwamba miwa shambani mwake imeliwa pasipo idhini, mzozo ukaibuka baina yake na vijana wale.
Huyu ambaye ni my brother ananifuata mara mbili, na yeye ako na jamii of more than 10 children. Ako na wake wawili, na sisi kama jamii tunajua kwamba alikuwa ni kijana mkakamavu.
Ile hali ya mismanagement, bunduki kupiga watu na watu kupatwa na nini na hasira, wakaleta maafa kama haya. Lakini pia unajiuliza maafa yalikuwa yasaidie nini eh? Na kama majirani tunaishi kwa amani na upendo, sidhani tunaweza furahia kufanya kitendo kama hii. Kwa hivyo
Baadaye afisa wa polisi wakafikishwa katika eneo la tukio ambapo kwenye zogo hilo Josephat Randich aliripotiwa kufariki kwa jeraha la risasi. Viongozi wa maeneo haya sasa wamezitaka jamii za eneo hizi kuishi kwa amani.
Maliza mambo ya mazishi, tutakuja kukaa chini, elders from the Luhya community and the elders from the Kalenjin community, so that we say never again shall we have such an incident that has occurred. We shall also see as we shall talk to the concerned authorities ambaye ni serikali ili ione kama inaweza fidia jamii zote mbili ambayo zimeafektiwa katika kwa hii janga.
Lazima tuangalie root cause, tuangalie kama kuna shida huku chini inachemuka na hatujui ni iko, ili tuweze kuitatua kabla haijafanya nini, kabla haijaenda mbali.
Afisa mkuu wa eneo la Soy Henry Zuma amethibitisha kisa hiki huku akisema kwamba maafisa wa upelelezi wanaendeleza.